Ajabu ya Musa utaona ya Firauni. Na kama unavyoona hapa niko na kijana au unaweza kusema age fulani hivi, lakini bado still amekuwa ni mtu mwenye kipaji kikubwa sana. Kama unavyoona chupa imeweza kukaa kwenye fimbo bila kudondoka. Sio mchezo, si kila mtu mwenye kipaji hichi, lakini kupitia PMTV2 mimi nakusogezea wenye vipaji zaidi kupitia mtaani huko. Okay, sasa jamangu, naona hapo imetulia hapo.
Hapo umetulia.
Imetulia eh?
Umetulia.
Haya, itoe sasa, itoe sasa, itoe. Nakubali sana, nakubali sana. Ni aje?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Juma Abdalla Kaniki. Natokea Yombo Kilakala.
Yombo Kilakala.
Yes.
Bwana Juma, hii talent uligunduaje kwamba wewe una uwezo wa kufanya kitu kikubwa kama hichi?
Naam. Hii talent nimejifunza tokea niko shuleni. Nimejifunza baada ya kujua, basi ndo fani yangu tena, ndo inapatia kula.
Ndio unapatia kula.
Napatia kula juu ya hii fani.
Unaionyeshaje kuzunguka mitaani au kuna sehemu special ambayo unakuwa unaenda kwenye maonyesho tofauti tofauti?
Hapana, nazunguka tu mitaani. Kwa hiyo naonyesha kwamba mtu akiniita namtoza hela kidogo, basi naonyesha michezo yangu.
Unaonyesha michezo yako. Hongera sana. Ili kuchukua muda gani kuweza kuhimili ili zoezi la kuweza kuweka chupa kwenye fimbo?
Asante. Hii kwenye chupa ni mwezi mmoja. Mwezi mmoja ndo nikajua hii chupa.
Na ile ya ring ile kuweza kuruka kwa juu ile, maana sio mchezo, umeruka.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Nahitaji mazoezi kidogo.
Ni kweli, ni kweli. Ile kama ni wiki 2 kwa sababu ukishajua kuruka haina tatizo.
Haina tatizo.
Haina tatizo. Kwa hiyo unaweza kuruka sehemu yoyote unaruka.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo kwa hiyo kwenye harakati kama hizi za kuweza kujipatia riziki?
Changamoto zipo, kuna wengine wanadharau, wanakuona kama unachokifanya hakina maana, kashfa nyingi, kwa hiyo inabidi uvumilie, kwa hiyo napambana nayo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi.
Changamoto ni nyingi. Okay. Sawa. Pengine labda ushawahi kuweza kuhudhuria kwenye maonyesho tofauti tofauti, labda vile Sabasaba inapotokea, au za serikali hizi tofauti tofauti, watu wenye vipaji labda ukajitokeza?
Aise, bado sijapata nafasi hiyo, ila nikipata nafasi hiyo niko tayari, lakini sijapata hiyo nafasi.
Okay, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Watatu.
Una watoto?
Mimi na watoto.
Una mke pia eh? Umemoa au mchumba tu?
Nimeoa, sema ndo kwa sasa hivi ndo tumeachana, kwa hiyo nimebaki na watoto.
Kwa hiyo watoto wako wanaweza kupata riziki kupitia na hicho unachojitafuta kwenye kipaji chako.
Yes, ni hivyo, ni hivyo. Kwa hiyo nahangaika hivi, nikipata narudi nyumbani nakula na watoto.
Unakula na watoto. Anyway, najua kuna Watanzania ambao sasa hivi hapa wanakuona, wanakusikia na pamoja na serikali kiujumla. Unawaambia jambo gani waweze kusupport kijana ambaye uko mtaani na unaonyesha uwezo wako kama huu hapa?
Mimi naomba support yao, naomba support yao Yes, kwenye idara ya michezo naomba support yao.
Kwenye idara ya michezo, eh?
Kwa kweli najitahidi sana na hivyo na michezo mingi zaidi ya hii, lakini naomba support yao. Kiukweli naomba support yao, support nahitaji. Kiukweli support nahitaji. Lakini na uwezo mkubwa tu yani, na uwezo mkubwa sana.
Okay. Wakati unapambana kwenye harakati zako kama hizi, ushai labda kupata injury yoyote?
Inatokea. Enka unapata, unaruka, unakosea, unafikia kwa sehemu yenye jiwe, unapata enka au mguu unastuka. Kwa hiyo kwa siku yote na inabidi sasa uue tena kwa sababu una maumivu huwezi kaendelea. Unaua, unarudi nyumbani, unaangalia ni wapi nikakope, unaenda unakopa ili mradi watoto wale.
Nakubali sana. Huu mchezo unaofanya pengine ushawahi kuwaza labda uende ukaonyeshe kipaji chako kimataifa, kwenda labda kwenye Olimpiki, kuweza kuonyesha mchezo, pengine una hiyo ndoto ambayo unayo?
Hiyo ndoto ninayo, ila mimi kitu kikubwa naweza nikasema kwamba sina sapoti. Kama napata sapoti, kiukweli hiyo ndoto ninayo.
Okay.
Hiyo ndoto ninayo, kama nitapata sapoti nitafurahi sana.
Utafurahi sana. I hope idara ya michezo amekusikia, serikali pamoja na Watanzania, basi tutumaini pia pengine huwezi jua ya Mungu mengi au si hakuna anayejua kesho yako, au unasemaje?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Si ndio eh?
Ni kweli kabisa.
Juma, hongera sana, nipe mkono.
Naam.
Hongera sana, na mimi nakutakia kila la heri kwenye kipaji chako, na as long as tupo hapa PMTV2 kuweza kuhakikisha wale wote wenye vipaji vikubwa mtaani, sisi tunasogea popote ulipo ili tuweze kukupa nafasi ya kuweza kuonyesha katika jamii ni kitu gani ambacho ulichokuwa nacho.
Asante sana.
It's a girl here, Zuchilka, hakikisha utufuatilie hapa hapa kupitia PMTV2 kwa sababu vipaji vipo vya kumwaga. Usisubiri, hakikisha unatupigia simu kupitia kule kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, hakikisha unatu DM ili tuweze kufuata popote ulipo. Bwana, vipaji vipo.